Leo tunazungumzia Koffi Olomide, maisha yake ya utotoni, elimu na kimuziki. Antoine Christopher Agbepa Mumba alizaliwa tarehe 13 Julai mwaka 1956 huko Stanleyville, sasa Kisangani, katika Kongo ya Kibelgiji, sasa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa Aminata Angalikiu Muyonge na Charles Agbepa. Baba yake ana asili ya Sierra Leone na Kongo, huku mama yake akiwa Mkongamani. Wakati wa utotoni wake, Aminata Angalikiu Muyonge alipitia matatizo makubwa ya kiafya yaliyosababishwa na msongo wa mawazo na hisia ya kutekelezwa. Kuondoka kwa Charles Agbepa kulimpeleka Aminata katika hali ya huzuni iliyomfanya ashindwe kumnyonyesha mtoto wao mchanga ambaye pia alikuwa na matatizo ya kiafya. Kwa shukrani kwa msaada wa jirani wakati wa kipindi hiki kigumu, Angalikiu alimuita mtoto wake Koffi kwa jina la jirani huyo kufuata desturi ya kuwapa watoto majina kulingana na siku waliozaliwa. Kutokana na hali yake ya kiafya, pia alipewa jina Antoine Makila Mabe ambalo linamaanisha Antoine damu mbaya. Olomide lilichukuliwa kutoka kwa mjomba wake kama jina la utani. Akiwa na umri wa miaka 7, Koffi alifahamika kwa wimbo Soso Ameli Ngando, yaani kuku amemeza mamba, ambao baadaye ukawa jina lake maarufu. Koffi alikuwa katika eneo la Lemba mjini Kinshasa hadi familia yake ilipohamia Lingwala mwaka 1973. Katika ujana wake alitamani kuwa mchezaji wa soka wa kulipwa, lakini baadaye akageukia muziki, akivutiwa na Zaiko Langa Langa, Franco Luambo, Le Grand Kalle, Vicky Longomba na Tabu Ley Rochereau. Katika mahojiano ya Afropop Worldwide, Koffi alisema, "Baba yangu aliniambia kuwa siwezi kuwa mwanamuziki mwimbaji nisipopata shahada." Mwaka wa 1974 akiwa na umri wa miaka 15 alipata diploma ya shule upili ya sayansi na akaendelea kusoma biashara katika chuo kikuu kusini magharibi mwa Ufaransa katika chuo kikuu cha Bordeaux. Akiwa chuo alipata gita la nyuzi 6, akajifundisha kucheza na akaanza kuunda nyimbo. Wakati wa likizo za shule katikati ya miaka ya 1970, Koffi alirejelea Kinshasa na akaanza kuandika mashairi kwa wasanii mbalimbali katika Tanzania ya muziki Zaire na kupata jina la utani. Mwanafunzi maarufu zaidi Zaire na kuvutia hisia za Papa Wemba ambaye alikuwa ameondoka Yoka Lokole hivi karibuni na alihusika kwa ukamilifu kama mtunzi. Koffi alirekodi wimbo wake wa kwanza Onia alipokuwa likozoni Kinshasa. Kufuatia kuanzishwa kwa Viva la Musica, alichangia nyimbo kama Mère Supre, Ebale Mbonge na Aisa na Zoe katikati ya mwaka wa 1977 pamoja na Papa Wemba na King Kester Emeneya. Alitunga Lizuma ya Zazu na akaendelea kuongeza umaarufu wake. Yaani Koffi alikuwa mwanagenzi kuanzia mwaka 1956 mpaka mwaka 1980, yaani utoto wake, elimu na jinsi ambavyo alianza muziki. Koffi atazidi kuvutiwa kwa talanta yake ya heri. Julius Benjamin, langu jina Sura TV.
Chondo.